Oh, shemeji huyo. Naona umekuja muda mwafaka kabisa.
Shemeji,
Ndiyo, huyu ndo mume wangu, baba watoto wangu mtarajiwa.
Muuza maji, muuza maji maji,
una mimba?
Hebu tuachane na hayo bwana. Shem, huyu ni mdogo wangu, anaitwa Ochu. Mimi na yeye baba moja, mama moja.
Oh, nashukuru kumfahamu. Karibu sana.
Asante.
Baby, pole na kazi.
Asante sana. Vipi? Abuju buju unaendeleaje?
Yuko salama. Mbona leo umewahi kutoka kazini?
Nimechomoka mara moja ili nije kukuona, maana nimekaa kule nikajikuta nimekumisi sana.
Yaani nyie wawili mapenzi yenu mpaka maeksi wanaona wivu kwa jinsi mnavyopendana.
Yaani shemeji, nashukuru sana maeksi kwa kuniachia mali safi kama hii.
Ndugu.
Alafu nimekumbuka shemeji, wakati nakuja huku nimekutana na mume wako njiani.
Natumai hujamwambia chochote wala mimi niko wapi.
No, sikuweza kumwambia kitu chochote kile kukuhusu wewe, na ndio maana nimekuja kukuuliza ili niweze kupata maoni yako.
Una akili sana mume wangu. Nahisi mtoto wetu atakuwa genius.
Yaani sio genius tu, yaani genius kipeo cha pili.
muuza maji, muuza maji maji,
Oa mwanangu, nilikuwa namsindikiza Esa mkwao. Kwa bahati mbaya akatokea yule Makonde. Kaongea maneno ya kashfa. Alafu najua yule mtoto wa geti kali. Yeye anaongea maneno ya matusi pale. Haipendezi kabisa. Inabidi uongee na Tiger. Iwe siku tumkamate tumkinde.
Ah, kweli. Kwa sababu yule jamaa anaita dharau. Alafu sasa anajikuta yeye ni mtemi kila sehemu, anatamba kila sehemu. Mimi swala nitamwambia Tiger tulifanyie kazi, maana haiwezekani. Sasa atatupanda kichwani.
Iwe siku moja tukikamata, tukifumua, tukipiga kulia left right left right, ananyoka hiyo. Heshima ti.
muuza maji maji,
Hai. Panju, mambo?
Poa mzima.
Mzima.
Vipi? Najua kalili unaenda wapi?
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako?
Kwangu.
Ndio.
Sasa unaendaje kwangu wakati mimi nipo ofisini?
Ah, nilikuwa nimenunua vitu hapa, nilikuwa nataka nikakupikie. Hivyo twende kwako afu utarudi kuendelea na kazi. Huku mimi nikiwa napika.
Ah,
Sasa mimi pale jiko la gesi sina na jiko la mkaa. Utaweza kupikia?
Ndio, wala haina shida.
Poa mwanangu, naomba niangazie toroli langu. Nitarudi muda si mrefu.
wala hamna shida.
Lete nikusaidie mzee.
Da, ama kweli mapenzi uchizi. Yaani leo hii mtoto mkali, mtoto wa getikali kama yule amedata na muuza maji.
Ai, baby, umenistua.
Pole. Naona upo kwenye usafi. Yaani ningelijua mapema nami ningekuletea nguo zangu nifulie.
Usijali. Hata hivyo kesho nitakuja kwako kukufulia.
Nitafurahi sana kipenzi changu. Lakini leo kilichonileta ni kuhusu ule mpango wa nyumba. Nilikuwa naomba lile swala ulifanye haraka iwezekanavyo.
Sawa, lakini si unawajua madalali. Lazima utoe chochote kitu alafu ndo akutafutie nyumba.
Kuhusu hela usijali, ipo kwenye akaunti. Nitakutumia ili upate kuwapa hao madalali na nyingine itakuwa ya kwako ya matumizi.
Sawa baby. Kwa hiyo unaingia ndani?
Jamani. Ndani nikafanye nini wakati kipenzi changu uko hapo unafua? Acha nikupe mahaba ya kitanda. Tutafua wote.
Kweli unataka kufua nguo zangu baby? Serious?
Kwani kuna ubaya gani kumsaidia mwanamke unayempenda?
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa paya, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamee.
Wewe huna haja kuingia ndani. Acha nikutolee mkeka upate upepo wa nje, sawa?
Sawa bibi.
Kipala! Kipala! Sasa sijui atakuwa kaenda wapi jamani, mtu anazurura utafia na kula miguu ya kuku. Na mfuko wa dawa nimempa yeye, na muda wa dawa ndo unakaribia, inakuwaje sasa? Basi jikaze nikutolee mkeka upumzike. Sawa mjukuu wangu? Yaani mtu anazurura huyu. Jikaze nikutolee.
Mrembo, mambo.
Poa, mzima.
So nilikuwa mzima wa afya, ila ghafla baada ya kukuona pumzi zote zimekata, yaani umeuchukua wangu mtima.
Kivipi yani?
Yani namaanisha nimekuelewa, yani nimekupenda.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi ni mke wa mtu. Jimbo lina mwenye nawe.
Kwa mwanamke mzuri kama wewe, ungeniambia una jimbo, wanaume wote sisi ningeona ni watu wa ajabu. Hakuna mwanamume asiyetamani kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Cha kwanza ni piskali, cha pili una kila aina ya uzuri, cha tatu una mdomo mzuri, macho mazuri, pua nzuri, alafu hicho kipindi chako ndo kinanikosha sana.
Kumbe unalijua hilo. Hasa kwa nini unanitongoza?
Na kutongoza kwa sababu moja, vijana wa mjini wanasema hakuna cha peke yako, cha peke yako kaburi. Kwani wewe ni kaburi? Pia uwe na mwanaume mmoja ni baba yako mzazi.
Mambo.
Achana nayo wewe. Ngoja nikutolee jiko upike.
Sawa. Hivi unavimba kweli?
Ya, vyombo vipo. Lakini nimekumbuka. Zoya, vyombo vingine vipo kwenu.
Bwana, mimi sijui.
Hujui vipi? Akati vyombo kunakuja kwa azima humu ndani, unajisaulisha sasa hivi. Kipindi kile nilikuwa sina mtu wa kunipikia. Sasa hivi nimepata mtu wa kunipikia hapa. Naomba kalete vyombo vyangu.
Vyombo gani hivyo unavyovizungumzia wewe? Eh? Wewe kijana mbona una matatizo sana? Uone kwa mwenzio anaumwa au?
Sasa bibi, kifo cha mende kalala yeye. Na hayo ndo madhara yake. Mimi nanihusu nini? Naomba uinuke uingie ndani kalete vyombo vyangu. Tena vina alama ya PJ, yani Panjwan.
Wewe Zoya, hayo anayosema ni ya kweli?
Ndiyo bibi.
Ha? Sasa kama ni kweli mbona humu ndani karibia vyombo vyote vina alama hiyo anayosema yeye? Kwa hiyo ina maana nyinyi hamna vyombo au? Au vya kwenu mnaenda kulipa fadhila kwa kutunza?
Yeye alikuwa hatumii. Hivyo tukavichukua tukaviweka ndani.
Hata kama mjukuu wangu, cha mtu ni cha mtu tu. Iko siku anaweza kukihitaji, ndio haya ya leo.
Na chengine nataka nimsaidie mwenzangu majukumu, kwa sababu anaweza akakupa baadhi, mimi nikakupa vyote, maana nipo full package mimi. Yeah, mimi natisha sana kama ChatGPT. Kwa hiyo give me your chance, help your love. As it's now every time, your everything, your kiss forever. Nakupenda sana na nikuahidi tu nitakupeleka nyumbani kwa mama.
Sawa, lakini mimi nina haraka. Labda nikupe namba zangu, then utanipigia.
Sawa, you tell me your number. Kinamba namba, kinamba namba. Okay, take this your phone. Yaani hata unavyoandika hiyo namba unazidi kunikosha. Mtoto una mguu mkubwa kama mdomo wa Aziz Ki.
Utanipigia basi.
Wale Waarabu wananinyanyasa. Sasa ngoja nidili na huyu Mtanzania mwenzangu. Na hii taarifa mama simpigie hata simu kumwambia. Akirudi ataikuta kama surprise. Cheki mtoto. Honza ganda. Ganduka. Mapenzi ya leo wanangu tutongozi. Tunatongoza nipe namba. Ganduka.
Da! Umaskini tu. Mpaka hilo beseni uliwekea vyombo pia ni la kwangu. Samani lakini bibi, naomba uniletee.
Una vyombo vingi sana. Hivi vyombo vyote vyako?
Ndio, vyote vya kwangu. Jisikie huru, tumia chochote kile unachokitaka.
Sawa.
Ngoja nikutolee jiko ili upike.
Sawa.
Nina maumivu, nina maumivu. Oh, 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 oh. Zanitesa hisia, moyo wanikimbia, nafsi imenyong'onyea. Ah, nani wa kumlilia? Nipo kiblangamia, nafsi imenyong'onyea. Ah, hisia zashindana na moyo, moyo wenye upendo, tabia zanisweka rumande kwa kesi ya magendo. Ndo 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 ndo. Nina maumivu,
Anajari huyu. Na ile pilau itakuwa tamu hatari.
Nakuelewa mambo yako. Unapika pilau eh?
Sio pilau tu, napika pilau na kuku. Nataka ule uenjoy, ujilambe.
Mimi naelewa mambo yako.
Yeah.
Naomba harufu isikike.
Kwa mwanangu Tiger, kwa mwanangu una maisha marefu sana.
Ah.
Tumetoka kuzungumzia sasa hivi na Panjuani.
Ah.
Panju kuna makonde fulani hivi huwaga anamsumbuaga. Anamzinguaga mara kwa mara. Sasa safari hii kamzingua zaidi, maana kamkuta na mtoto mkali anaanza kumletea dharau. Sasa alichoniambia Panju, inabidi tumtafute, tumkande, tumfundishe adabu ili aelewe kwamba hili jiji kuna wenyewe, sio anaingia ingia tu kichwa kichwa kindezindezi, inakuwa sio kweli. Afu yule mwanetu wewe mwenyewe unaelewa.
Ah, hilo tu. Nadhani unanifahamu. Hilo ni swala dogo sana kwangu. Alafu tukiwa wawili mimi na wewe tunalimaliza dakika 0, tunamchafua.
Da, kweli. Maana mtu mwenyewe mshamba mshamba tu, hata nguo zenyewe anazovaa hazieleweki wala hajulikani kama ni mtu aina gani. Kwa sasa itakuwa dharau. Anakuja sasa anatuletea dharau kama hivi, alafu kuna muona kabisa Mwarabu kama hivi ana mtoto mkali, analeta dharau. Oya, sio kweli. Sikaya kanyaga, sikaya timba. Oya, lazima tumtimbie.
Baby.
Daddy.
Ah, vipi? Uko sawa?
Yeah, mama. Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo baba.
Marahaba. Siku chache tu tayari vishavu vimeshatoka. Naona una mgeni.
Shikamoni.
Marahaba.
Maraba, mzima.
Mzima za safari.
Nzuri, sijakuona siku nyingi.
Ya, ni kweli. Basi ni ubize tu masomo mama.
Okay.
Mama na baba, mbona mjanipa taarifa kuwa mnakuja? Mama sijapika chakula kabisa. Sisi wenyewe tumekula chips.
Ji mwana, unapenda mambo wewe. Nikwambie kitu. Babako alitaka tu kukufanyia surprise. Na kuhusu jambo la kula, si tulishakula hotelini baada ya kutoka tu airport.
Sawa. Ngoja niwasaidie mizigo. Karibu, jisikie huru.
Asante.
Kama ahadi nilikupa, visenti senti uhakika, ila ukujari ukaona bora upote, penzi zina linatisha, nitapenya.
Nimekusikia muda mrefu unalia. Vipi, tumbo bado linakuuma?
Bibi, hivi anachonifanyia Panju ni sawa? Yeye ni wa kuniaibisha mbele ya mwanamke wake, na alisema ananipenda sana. Ona sasa anachonifanyia.
Zoya, sisemi hivi eti kwa sababu niko upande mmoja na Panjuani. Hapana. Lakini ulichomfanyia mwenzio sio kitu kizuri. Ulimsaliti. Japokuwa dada anachukulia poa hili swala, lakini ulimkosea kwa kiasi kikubwa sana. Na haya ndo matokeo yake.
Lakini bibi,
Hakuna cha lakini hapa. Hauna sababu yoyote ya msingi iliyokufanya umsaliti Mwarabu wa watu. Japokuwa kipato chake na cha mwenzie ni cha tofauti, lakini alikupenda.
Japokuwa huko nyuma sikuwepo, lakini kuanzia kwenye zile nguo, vyombo, hata hizo fedha anazowadai, ina maana alikupenda sana kwa dhati, na ndio maana akaamua kukufanyia hayo yote.
Najua alinipenda sana. Hata mimi kipindi naanza mahusiano na Huba nilijua bado nitaendelea kuwa na Panju.
Usichokijua mjukuu wangu, hata kama mwanaume akupende kiasi gani, lakini linapokuja swala la usaliti hawezi kukusamehe. Kilichokuponza wewe ni zile fedha na mapenzi ya Huba. Ndiyo hayo alokufanya wewe ujisikie kuwa kiburi. Labda nikukumbushe tu binti yangu, kama hujui atakayekusaidia mbele ya safari, unatakiwa umheshimu kila unayekutana naye leo.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji.